Jina langu Millicent Juma. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Huyu Yesu alikutana nami mji hii ya Mombasa nikiwa nakaa Mikindani saa 12 jioni. Mimi sikusikia mahubiri kwa TV wala kwa mtu akihubiri mahali popote. Nilikuwa nikisafisha tu vyombo zangu nikitumia mchanga, nikiinama, nikasikia sauti ikisema katika moyo wangu, wale wasiotubu hawataona ufalme wa mbinguni, wale wametubu ndio wataona ufalme wa mbinguni. Basi neno hiyo ilishuka kwa uzito sana na ikaendelea kuvunja moyo wangu, na haikushuka mara moja, iliendelea kushuka, iliendelea kushuka kama nyundo. Basi ikaanza kunivunja nguvu na nikaanza kutoa machozi nikilia. Na hiyo plot nilikuwa nakaa na wengine Wataita na Mkikuyu na Mbaluya, walikuwa wanapenda kusema Wajaluo wanapenda kupiga bibi zao. Basi ndugu alikuwa sharudi, nikaona niingie ndani ya nyumba yangu nilie huko kwa pasia, mtu asinione kwa sababu watasema nimeshapigwa. Basi nililia ndani ya nyumba yangu hivyo, lakini kumbe nililia kwa sauti na wakaweza kunisikia, na hata wakaja kuuliza ni nini imefanyika, na mpaka mtu wa Mungu akafungua pasia akaniuliza, nimeingia saa hii nimekukosea nini? Wewe lia tu, ukichoka utanyamaza. Wapendwa, nililia na mwisho niliponyamaza nilimwambia nimekutana na Yesu aliyeniambia maisha yangu vile jinsi nilikuwa nakaa. Nilikuwa naishi na yeye nikipanga safari ya kuondoka na kumwacha. Maana nikitoka nyumbani nilijua ni secretary na kuja kuolewa na ana vitu vizuri. Na nilipofika pale nikakuta vitu vingi hana. Basi nikakuwa mtu wa kusema huyu nakaa naye nazaa watoto lakini nakuja kumwacha. Na katika hiyo usherati yangu sikupeleka mbali, kanisani. Nikiwa kanisani nataka nikae kule nyuma, watu wa Mungu wakiingia nikitamani. Sema watu kama hawa nikijifundisha Kiswahili nikijua taishi nao. Na hasira na chuki niliyokuwa nayo nyingi sana kwa sababu ya babangu mzazi. Alioa bibi mwingine kwa sababu mama anazaa wasichana. Mimi nilikuwa msichana wake wa 8. Wenzangu wengine wakaolewa mapema na wengine wakaenda kufanya kazi baa. Nami nikaachwa, mama akifa nije niwaambie ni nini imeua mama. Shida ya baba na mama niliona. Sikumpenda, nilimuita mtu. Hata nilipoolewa nilisema huyu hakuli hata kitu chochote kwa jina langu. Lakini ole wangu, Yesu aliponikuta alikuta kama nishamaliza miaka 5. Na akanifunulia ni babangu. Nisipomtubu na nimpende, na kama si yeye hata mimi singezaliwa. Na ana haki ya kule kitu kwa sababu ya jina langu. Nilitubu nikatengeneza naye na akanisamehea na nikapata amani. Sasa ni marehemu, lakini kabla hajaenda mbinguni tulikuwa marafiki sana. Alinipenda na mimi nikampenda. Na nikajua njia yangu ya kuishi pamoja naye na nikajua ni mzazi wangu. Basi kile kinanisaidia hata nikisimama mbele yenu asubuhi hivi ni mtu wa kutubu. Tulilala tukijua Karo anayo safari, tumepitiliwa na usingizi, saa imefika. Sasa ikawa ndugu ametoka na rashi hivyo akikimbia. Kumbe kuna sheria zile zinafanywa pale kule ile kule SGR hakufanya za gari kwa sababu ya mbio zake. Basi mtu wa Mungu akaenda akakwama huko. Na mimi nikipiga simu akaniambia ameingia kwa polisi. Wapendwa, kitu nilifanya ni kuingia chumbani na kuomba tena. Na nilipoomba Mungu nikarudi kufanya shughuli zingine, nikajua hiyo kazi Bwana anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokaa msichana akawa na wasiwasi, hata nilipokuwa naenda na tena naona babake bado yuko hapo. Ananipigia, baba bado yuko hapo kwa polisi. Namwambia usijali, Bwana yuko kazini. Kitu kikubwa ni wewe ingie SGR, kuna kitu Mungu amefanya kwa ajili ya mtoto huyo mama umembeba ambaye anaenda hospitali. Bwana amefanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tulipotubu tulipata amani. Na alipokuja alikuwa kana anatubu, nami natubu. Hata nikisimama mbele yenu ni mtu wa kutubu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kutubu ndio inanisaidia. Hata mkiniona hivi ni mama, nilikuwa na watoto watatu nikiokoka, watoto sasa wamefika wa 7, niko hata na wakazawana. Lakini kile kinanisaidia ni kutubu na kurudi msalabani. Wakati mwingine nasikia sauti yangu inataka kupanda sana. Yesu ananiambia hiyo sauti si ya mtu wa Mungu. Wakati mwingine hasira inakuja, lakini Bwana ananiambia hiyo sio njia. Hasira ni dhambi, natubu na Bwana ananisamea. Na hata kama ni mtoto wangu, hata nikukaza mwana, namuomba msamaha. Wakati mwingine nawapigia simu namwambia unisamee. Hata saa nyingine mkaza mwana anacheka anasema mama anasema nisamee nini? Lakini mimi Yesu moyo wangu amenifunulia hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukirudi katika neno letu la siku ya leo, tukisema pale mwa kwanza, neno la kwanza lilikuwa linazungumza juu ya ndugu yetu Musa. Alipewa sheria na masharti katika ufalme wa Mungu. Na Tunaambiwa tuchonge siku ya leo ni moyo wetu. Imeenda kando na Mungu. Bwana akiwa juu mbinguni ameiona. Na akaona moyo wangu na moyo wako. Sheria zile Mungu alitupatia tumevunja, tumeweka zetu. Musa akatumwa mlimani. Kusikuwe na mtu wowote, hata mnyama, hata mbuzi imetajwa, isiwe mahali hapo. Hawe peke yake na hizo bao ameshika mikononi. Wapendwa, ni masharti, ni sheria za Bwana gani alitupatia? Na wewe umetoa yako katika moyo wako ukabandika pale, ukatoa zile za Mungu. Bwana anataka kutukumbusha sisi siku ya leo. Mlima ambao tutaenda kutafuta tupande hakuna. Ni wewe uamke alfajiri saa 9, saa 7 usiku, ujipeleleze, urudi mbele za Mungu. Bwana akufunulie njia zake zile alikufundisha mara ya kwanza na umewachana naye, ili Bwana akuandikie maandishi tena katika moyo wako, ili upate amani na upate kuanza safari mpya. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi katika neno letu la Mathayo 7:2-7, Mungu alikuwa anazungumza na wanawake, kwa sababu Bwana aliangalia akatuona vile tumekaa na vile jinsi tulivyo, akatuma mtu wake akatafute watu wa Mungu hao. Ni mimi na wewe, hakuna mtu mwingine alitumwa kutafuta. Maana kuna kitu ulikuwa inaonekana katika moyo wako na katika nyumba yako na katika maisha yako na hata ukitembea nje, na siku hizi huioni, sijui kwa nini. Sauti ilikuwa inakuja hata ukitembea njiani, unasikia sauti ikikwambia hii si njia. Na wakati mwingine hasa sisi wakina mama tunapovaa, unaamka asubuhi unavaa, unataka kwenda kanisani, unavaa hiyo nguo, unasikia sauti nyingine inakwambia kwa upole, hii si nguo ya kwenda, usivae hii. Lakini wakati mwingine tunapuuza tu, alafu tunaenda zetu. Na hapo Mungu akazungumza na wana wake. Tukisoma hiyo ya 7, Mungu alikuwa anazungumza na wanawake na Musa na Herode. Herode yuko hapa, Herode anataka kuua mtoto. Mtoto ni Yesu, tulipewa katika moyo wetu, atusaidie katika maisha hapa duniani. Lakini ilifika mahali hawa mamajusi, na akajua hawa mama na hawa wazee ambao wanaenda kanisani wanaweza kumuona ile nyota. Hakuna mtu anaweza kumuona nyota. Alitafuta sana, manake pia yeye Bwana alikuwa ananifunulia alikuwa mtu wa Mungu. Lakini kuna sheria za Mungu aliposahau na akaachana naye, Herode hakumuona Yesu. Na akawa anatafuta hii nyota, atapata wapi? Nyota nilikuwa nikiona, alikuwa akinifundisha nitoe fungu la 10. Alikuwa ananifundisha ninapotaka kuchapa mtoto, ananiambia hii si njia. Ninapotaka kupunish mke wangu, kugombana na mume wangu, Bwana ananiambia, unasikia sauti ikiniambia hapa haina haja ya kugombana, hapa ni mahali pa kutengeneza. Kuna kitu ilikuwa nakwambia. Na basi Herode alitafuta hiyo sauti sana apate kuona. Mimi Bwana alikuwa ananifunulia, alitafuta kwa mwezi, hakuweza kusikia sauti, hakuweza kuona ile nyota. Akajiuliza nitafanya nini ndipo nitaweza kuona nyota. Akafikiria akasema, nikienda kwa wale wamama na wale washiriki wa kanisa wanaenda pale kwa punda, wataniambia mahali huwa wanaona nyota. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuna mahali wanaona nyota. Mama akiwa ndani ya nyumba, baba ukiwa ndani ya nyumba, huwezi kuona nyota. Jumapili uko nyumbani unasema mimi nafanya usafi, nafanya kazi zangu, hii ndio siku yangu nimepata, hii siku zingine naendaga kazini, hautaona nyota. Na sauti ikaja kwake akasema, wale wale wa majusi ndio naenda kuwatafuta faragani. Faragani ni wapi? Kanisani hapa ama iko njiani unapotoka kanisani ndio unakutana na Herode. Na Herode ni shetani, anataka kutupoteza. Mtu anaweza kufikiria ukitembea hata ukae njiani tutaonana na shetani akija sura ya uso ya mnyama ama aje katika njia ya ng'ombe, hautaona. Shetani anatembea kama sisi, anaingia kwetu. Huyo ndio Herode, anatembea pamoja nawe akiendelea kukushauri.
Uachane na njia za Mungu, uanze kumfuata. Na alipowafuata hawa mamajusi akawatuma. Neno la Mungu linasema vizuri, aliwatuma faragani. Faragani ni kando. Kuna sauti inakuelezeaga kando ukiwa peke yako. Saa ingine anatumia mtu, anakuambia usiende hata siku ya ushirika Wednesday usiende, twende hivi. Hiyo ushirika ni ya Dada Millicent anatoka Mikindani peke yake, hata hakuna watu watakuja. Hiyo shirika usigangane nayo. Hata ushirika ya Jumamosi fulani huwa haendi kwa nyumba ya watu, anakaaga tu nyumbani. Hiyo sauti inakuambia nawe fanya kazi zako, leo ni kwa fulani, kaa kwa nyumba. Herode anaongea, tunakaa nyumbani, hatuendi. Ikifika wakati wa kutoa, tumetangaziwa hapa, hatutoi. Tunaangalia uso ambao tunamtolea. Herode huyo anaendelea kukushauri tu, achana naye, toa huku, usitoe kwa huyo huyo, uruka utatoa wakati mwingine. Na saa hii kutoa kumekuwa nyingi katika nyumba ya Mungu. Zimekuwa mingi sana. Tutaenda kanisani ama tutaenda kutoa? Wakati mwingine Herode anatuambia tukae nyumbani, maana kuna toa sana. Ukienda huko utaambiwa utoe na hauna. Bwana Yesu asifiwe. Herode anatushauri tukae. Ndio maana alifuata hawa mama na akawashauri na akawaambia, enendeni katika njia ile, na mkimwona nyota, hata na mimi ukiwaelekeza mahali kuna mtoto, hata na mimi muje mnichukue. Pia mimi nataka kumuona. Na hakuwa anataka kuona mtoto, alikuwa anataka kuua mtoto Yesu ambayo yuko katika moyo wetu. Ndiye anakuelekeza kwa marafiki wabaya, ndiye anakuelekeza kufanya jambo la sio. Wengine wetu ikifika siku hii ya Jumapili ndio siku yangu ya kulala. Mara nyingi naenda kazini, leo nimepata off nalala, Friday naburudika na marafiki zangu kule, tunajua tunaburudika, na Saturday tukikuja tumechoka, bado kuna hangover, wacha tupumzike. Bwana Yesu asifiwe. Herode anakushauri, maana anataka kuua mtoto Yesu. Hiyo hatua yako unapigaga kutoka katika nyumba yako na kuja katika nyumba ya Mungu, Herode hapendi. Bwana Yesu asifiwe. Herode hapendi. Hapendi. Hatua ile unapiga ukitoka nyumbani ukikuja mahali hapa. Wengine wetu tunakuja hapa tukijua hatutakula kitu, hata hatujui kitu tutakula nini tukirudi nyumbani. Wengine wetu tunakuja hapa tunarudi kama sisi wamama tunaanza kuwasha jiko, ndio tunaanza kupika, watoto wamekuwa na njaa. Sauti inakuambia hapana, leo niwapikie mapema, wale mapema wakitoka kanisani wale, mimi nibaki. Herode. Sasa hao mama walimsikiza vizuri, lakini neno la Mungu anasema hakuna yule alijibu, waliondoka. Na walipoachana naye tu waliona nyota. Lakini Mungu ni mkubwa, hakuna mtu alienda kuarudi kumuita njoo. Walianza safari moja kwa moja kupata nini? Nyota. Na walimfuata. Na nyota mahali ipotua, hapo ndipo kulikuwa na mtoto. Walipomuona walifurahi sana na wakasujudu, waliinama kifudifudi chini. Mimi Bwana akanifunulia, walipiga magoti na kichwa ikanama kama vile ndugu zetu Waislamu, wakiwa na furaha nyingi, wakisujudu, wakiomba, wakisema nyota ilikuwa imetupotea tumeiona tena, Bwana tusaidie. Mimi Bwana akanifunulia ni wale wamama walikuwa wanaenda kanisani, na ikafika mahali Herode washauri, alafu sasa hawaoni nyota, wanatembea tu wakiona, wanagongana. Mtu amemuongelesha vizuri, anaona ameongelesha vibaya, unagongana tu. Kazini huo unagongana tu, unaona huyu supervisor hanitaki, ananiongelesha vibaya, kumbe nyota ilipotea. Unaenda tu ukiwa mama ndani ya nyumba na mzee hampatani, ukiwa mzee na mama hampatani. Hata wakati mwingine kila mtu amenyamaza. Baba anasukumiwa chakula, anapikiwa, anasukumiwa hapo, akikaa kwa meza hapo hakuna mtu anamuongelesha. Utanawa ama utanawa, shida zako. Herode amefanya nini? Ameingia. Akashauri watu wa Mungu, watu wakatengana. Lakini wakati watu wameona nyota, wanakumbatiana, wanakuwa na furaha. Hata ukiingia unaulizwa umeshindaje? Hata mimi ndugu alipoingia nilimuuliza, Bwana amekushindania? Akaniambia ni Mungu. Basi nikasifu. Nikasifu kwa sababu mimi nilimuita Mungu. Maana mimi mwenyewe nilikuwa siwezi. Lakini je, kama hakuna ushirika kama huo, kutakuwa na sifa kweli? Si ni Yake, mbio zake, sauti zake. Sasa walipomwona mtoto walifurahi. Neno la Mungu anasema walikuwa na furaha nyingi na wakatoa kile walikuwa nacho. Mimi Bwana akanifunulia vile jinsi nimeambiwa kila mama alifunua kipochi, alifungua kipochi. Na walitoa kile kile wanacho chote. Kile ilibaki Bwana alikuwa ananifunulia ni vifuli za wamama hawawachi nyuma, marashi hawawachi nyuma ndani ya kipochi, mafuta hawawachi nyuma. Hizo ndio vitu waliwacha kwa kipochi. Maana neno la Mungu linasema walitoa yote wakamkabidhi. Mpaka manimani walitoa. Hakuna kitu ilibaki. Na wakatoka wakishika njia, kila moja hawakuzungumza na mwingine. Na njia yao kila moja alishika njia yake. Hakuna yule alirudi kwa nani? Kwa Herode. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umesikia sauti? Unakuja kanisani unasikia sauti ya Mungu. Lakini ukitoka unasema, hii neno ilikuwa inafaa tu neno. Neno vile anatusumbua huyu. Huyu ndio neno hii imefaa. Hata sijui kwa nini leo hakuja kanisani. Umesukumia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni lako. Umefikiria ule jirani unakaa naye. Ukasema ule jirani yangu sijui anaendaga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Manake angesikia haya Mungu anasema leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ule tajiri je, unafanya naye? Yeye ndiye anafaa kusikia neno kama manake anasukuma sana. Hata saa nyingine anakuchelewesha msara. Si ni kweli? Basi neno hayo wale hawakusemezana. Neno la Mungu linasema kila mmoja hakusemezana. Alinyamaza na akashika njia zake ya kwenda kwake. Ni mara ngapi umekutana na watu njiani akakuuliza, leo kulisemwaje kanisani? Hakuja kanisa lakini anakuuliza, leo kuna nini imesemwa? Wewe umeshika pesa imesemwa, wewe umeshika ufariji, lakini neno la Mungu imefanya nini? Imeondoka. Ni mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umerudi nyumbani kwako, ukiingia ukapiga magoti, ukamwambia Bwana asante kwa kunitoa kwa nyumba, asante kwa kunipeleka kusikiza neno lako, asante. Sasa nalirudi kwako ili neno ipate kunifaa wiki nzima, kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kupiga mdomo hapa, hata wengine tunapiga kona hapa, tunaenda kwa chama. Bwana Yesu asifiwe. Zimetoka pesa ziko hapa kwa bagi sasa hivi. Tukitoka hivi tunaenda kwa chama, haturudi tena. Huko kwa chama tunaenda kugombana. Wengine tunaongea mpaka tunaongea kwa sauti mpaka tunagombana, alipe. Tena tuna sauti kama alipe alipe. Hivyo ni mtu ametoka wapi? Kanisani. Herode huyo anaongea, si ni kweli? Herode anaongea, walishika njia na wakanyamaza na wakaenda kwa mkwao kila mmoja wakitafakari. Neno la Mungu alikuwa anatafakari ukuu ya Mungu. Wewe umetafakari neno la Mungu kila siku kutoka kanisani. Nikaomba Mungu anisaidie. Mimi Millicent, kuanzia mimi ninapokuja kanisani, ninapoingia ushirika, ninapoingia mahali popote kunasemekana neno la Mungu, nibebe neno, nisibebe watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tukiwaona wengine wamesimama hapa, mwingine roho yako inakuambia, ai, huyu hata hakuna kitu atasema. Mimi hata huyo huwa sipendi akihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utasikia mahubiri kweli? Hatutasikia. Herode anaongea, umekaa kwa kiti, tumeimba, amenitendea mema, ametenda mema kweli. Lakini yule mhubiri akiamka tu ukimuona, wewe ushaisha. Bwana Yesu asifiwe. Herode huyo. Herode hata kuja, shetani hata kuja katika njia ya mnyama vile nimesema. Anakuja kwa moyo wako, anakuja kuwinda huyo moyo wako, na mtoto ni Yesu uliopata ni hiyo nyota inakufundisha, weka kwa moyo wako. Kazana na kushika neno la Mungu. Kazana na kutii sauti za Mungu. Kazana na kushika sheria za Mungu, ili Bwana akija akute kama uko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba Mungu anisaidie sana. Mimi kwa upande wangu mimi sitaki kwenda na mtoto, maana mimi Bwana hakuniokoa na mtoto, hakuniokoa na mjukuu, hakuniokoa na ndugu, niliokoka peke yangu. Na kila siku Bwana ananiambia nitaenda peke yangu jinsi nilivyo. Je, jinsi akinikuta moyo wangu haiko tayari, mtaimba hapa na furaha, muimbe cha kutumaini sina, mfanye kila kitu, mnibebe vizuri. Hata mtanibeba mkono, mlete trola mnibebe, mniweke pale nje. Wengine wale waje wanione waseme mama wa kanisa, teacher wa Sunday school, watoto watalia teacher nyanya, lakini haitanipeleka. Ni moyo wangu Nipeleka ninapochonga vile jinsi Musa aliambiwa chonge na apeleke Mungu, na akawekewa sheria za Mungu. Sheria za Mungu nikishika katika moyo wangu itaniongoza na nitapata kuona uso wa Mungu. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako ambalo umezungumza nasi kwa upana na hata kwa urefu. Bwana, endelee kutusaidia kwa ajili ya maisha yetu, na zaidi ya yote Bwana, usituondolee nyota hiyo uliyotuletea mara ya kwanza tulipotubu dhambi zetu, na Bwana tukakubali tunataka kutembea na wewe, basi tukauona nyota hiyo tupate kuiona kila siku ikiendelea kutuongoza katika maisha yetu tunapongojea kuja kwako. Nimeomba hayo.